Nyota kwenye Biblia mahali pengine inaitwa kipawa. Nyota kwenye Biblia mahali pengine inaitwa kipawa, lakini pia kwa lugha nyingine inaitwa zawadi, yaani zawadi ambayo Mungu ameachilia kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako kwenye maisha yako ya kwamba kitakusaidia utakapokuwepo duniani. Ngoja nikwambie, duniani mwanadamu au mtoto yoyote unayesikia amezaliwa, iwe saa hii ninavyoongea amezaliwa, nikwambie anazaliwa na nyota yake. Kila mtoto ana nyota yake. Kinachotutofautisha ni kwamba kila nyota inabeba utukufu wake. Usije ukasema duniani ya kwamba wewe uko duniani kwa bahati mbaya, ya kwamba wewe ni mtu ambaye hauna maana. Labda hujasoma tu Biblia, mtumishi wa Mungu. Ukisoma Biblia, kila mwanadamu ana nyota yake, na hiyo nyota imebeba utukufu nyuma yake. Ngoja nikufundishe, tuanze tuangalie kidogo. Tutasoma kitabu cha Injili ya Mathayo Mtakatifu sura ya 2 mstari wa 2. Injili ya Mathayo Mtakatifu sura ya 2 mstari wa 2. Ngoja nikusomee. Kama inawezekana hauna Biblia au umekaa sehemu yenye utulivu, unaweza nawe pia ukasoma. Lakini kama hauna Biblia mahali hapo ulipo, nisikilize, ninachokusomea ndicho kilichoandikwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na tunatamani sana kadri unavyozidi kusikiliza haya masomo ya mafanikio, tunataka Mungu akufanikishe. Tunataka Mungu akupe hatua mpya kwenye maisha yako. Haleluya. Angalia maneno ya Mungu anasema hivi, naanzia mstari wa kwanza. Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama, mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuwapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Nasi tumekuja kumsujudia. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema kila mtoto anapozaliwa duniani kuna nyota mpya imeingia. Kuna nyota imeingia kwenye ulimwengu wa roho au duniani. Hawa mamajusi walijua kwa haraka sana ya kwamba kuna kitu cha tofauti kimeingia duniani, kwa sababu kilichowatambulisha wao ni nyota ya Yesu. Wala hakuna mhubiri aliyekuja kuwahubiria, wala malaika kutokea kwanza. Jambo la kwanza waliloliona ni nyota ya Yesu. Angalia, wachawi wana uwezo wa kuona nyota yako. Wako wachawi ambao wanaona nyota yako. Lakini nataka nikwambie, ukikaa vizuri, hata watumishi wanaweza wakajua. Kuna watu walijua, watumishi wa Mungu, ya kwamba kuna Yesu Kristo amezaliwa, kwa sababu walijua nyota yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wengine wanasema waliona nyota kabla, wakiona nyota ile, nyota ambayo imepita nyota zote. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie kitu. Hapo ulipo inawezekana hujijui tu, mtumishi. Mamajusi walipoiona nyota ya kifalme, waliiona ni nyota ya Yesu, ilikuwa inasema ya kwamba huyu ni mfalme. Walipojua ya kwamba huyu ni mfalme, wakasema hebu twende Yerusalemu tukamsujudie. Bwana Yesu asifiwe. Nini kimewafanya waje wamsujudie? Ni nyota. Nyota yako inasema wewe ni nani. Utambulisho wako kwenye maisha ya hapa duniani yamebebwa na nyota yako.
Una kitu gani kinasema kwenye nyota yako? Inawezekana saa hii unajidharau, lakini hujajua kwamba na wewe ni miongoni mwa watu ambao wana nyota ya kifalme. Na pasipo kujua, nitaendelea kukufundisha taratibu juu ya nyota yako. Inawezekana hujafahamu, hujajua. Lakini leo hii wakati naanza kujenga msingi juu ya nyota yako, nataka nikwambie ya kwamba jitambue ya kwamba unacho kitu. Kazi ni kujua na kutambua wewe ni nani duniani. Hatufanikiwi kwenye maisha yetu kwa kufanya kila kitu, si kwa sababu tu wengine wanafanya biashara. Inawezekana wewe sasa hivi ninapoongea na wewe, nyota yako haisemi kwamba wewe ni mfanya biashara. Nyota yako inasema huyu ni mfalme, anatakiwa atawale, anatakiwa atawale, anatakiwa kutawala. Lakini wewe hujui, unaenda kuuza nyanya. Utauza nyanya mtumishi, utauza nyanya mtumishi. Nataka nikwambie, huwezi kufanikiwa kama yule ambaye nyota yake inasema yeye ni mfanya biashara. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ngoja nikuelekeze. Inawezekana hujanielewa. Fungua kitabu cha Zaburi sura ya 45 mstari wa 12. Lakini kabla hatujaenda kwenye Zaburi ya 45, naweka msisitizo zaidi kwenye ile waraka wa kwanza kwa Wakorintho sura ya 15 mstari wa 41. Waraka kwa Wakorintho sura ya 15 mstari wa 41. Haleluya. Nilipokuwa najifunza namna hii, nina kiu na bado na mimi mwenyewe ninataka na ninajua ya kwamba nyota yangu iking'aa, hakika dunia hii itaelewa ya kwamba mimi ni nani. Na nyota yetu au nyota yako ndiyo itakayokutambulisha mtu wa Mungu. Na ukijua wewe ni nani, kazana juu ya nyota yako kuifuata. Fanya kile ambacho nyota yako inakisema. Wewe ni nani? Mimi ni mtumishi na ninajua kwamba mimi ni mtumishi. Kwa hiyo ninafanya utumishi kwa sababu ninaelewa ya kwamba mimi ni mtumishi na ninajua nyota yangu inaongea nini kwenye eneo la utumishi. Haleluya! Kwa hiyo usigombane na mimi kwa sababu hujajua ninachokifanya ni kwa sababu nyota yangu inazungumza namna hii. Mimi ni nani? Haleluya! Sasa angalia, ukisoma kwenye hii Wakorintho niliyosema, Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 41. Maneno ya Mungu yanasema namna hii: kuna fahari moja ya jua na fahari nyingine ya mwezi na fahari nyingine ya nyota. Maana iko tofauti ya fahari hata kati ya nyota na nyota. Maana iko tofauti ya fahari kati ya nyota na nyota. Kwa lugha nyingine, iko tofauti ya utukufu kati ya nyota na nyota. Nyota yako imebeba utukufu au fahari nyuma yake. Hakuna nyota isiyokuwa na fahari, ila sasa imebeba na inazungumza fahari ya aina gani? Jua linasema fahari yake na lina fahari yake moja, lakini nyota pia ina fahari yake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikisema nyota, ninazungumza kwa habari ya kile kitu Mungu ameweka juu yako. Nimesema hivi, liko jambo Mungu ameweka ulipokuwa unazaliwa duniani. Bwana Yesu alikuwekea nyuma yako, kuna kitu alikiweka ambacho hiki ndio kitasema na kitabeba utukufu wako. Unataka uheshimiwe kwenye jamii, nataka nikwambie, usiwekeze sana kutafuta kitu ambacho sio cha kwako. Tafuta sana kutaka kufanya kile ambacho ni cha kwako, nyota yako inachokisema. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Angalia, ngoja sasa tuende kwenye ile Zaburi tuliyosema 45 mstari wa 12. Si umeshajua ya kwamba na wewe pia binafsi unayo nyota yako?
Mtumishi, inawezekana unahangaika sana kufanikiwa, lakini hujajua. Inawezekana tu umekwama kujua nyota yako inasema nini, halafu ukajua unatakiwa ufanye kitu gani. Haleluya! Angalia mstari wa 12, Zaburi ile ya 45. Na binti Tiro analeta kipawa chake, nao matajiri wa watu watajipendekeza kwako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Binti Tiro analeta kipawa chake, halafu matajiri wa watu wanakuja kujipendekeza kwako kwa sababu ya kipawa chako. Kitakachofanya leo hii fedha ikujie au pesa za watu, matajiri wakujie, watu wenye fedha wakujie, ni kwa sababu ya kipawa ulicho nacho. Bwana Yesu asifiwe. Nimeona kuna watu wanaajiriwa kazini ni kwa sababu ya kipawa alicho nacho. Makampuni yanakuja kumng'ang'ania kwa sababu ya kipawa alicho nacho. Ni kweli mtumishi, unaweza ukawa umesomea kitu fulani, lakini kama si kipawa chako, kufanikiwa kwako ni kudogo. Kufanikiwa kwako ni kudogo kuliko yule ambaye ataenda atafanya kile ambacho ni kipawa chake. Nataka nikuambie, lazima tu watanyosha mikono mbele yako, lazima waseme shikamoo baba, shikamoo mama, shikamoo dada, lazima waseme. Pale ambapo utafika utajua nyota yako inasema nini. Watakujia tu, watakujia tu, watakufuata tu, watakutafuta tu. Haijalishi tunao walimu wengi kiasi gani, lakini kama nyota yako ni ya kiualimu, shule mjini zitakutafuta. Jaribu kujua na kufahamu juu ya nyota yako. Nyota yako iking'aa, nyota yako ikisimama. Sikiliza, nyota ya Yesu ilipong'aa, mamajusi walikuwa sehemu ya mbali, walimfuata Yesu. Alikuwa ni mtoto mdogo. Ni kweli, inawezekana ninavyoongea sasa ukawa unajidharau kwamba wewe ni mdogo, lakini nataka nikwambie, nyota yako iking'aa, mamajusi watakufuata na watakuja na dhahabu, watakuja na fedha, watakuja kukupa fursa ambazo mwanzoni ulikuwa uzipati, kwa sababu nyota yako imeng'aa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama unanisikia, kama umebahatika kunisikia, ninaamini Roho Mtakatifu anatamani akufanikishe, anatamani akuvushe. Inawezekana mtumishi umekwama kwenye maisha yako, tatizo ni nyota yako. Inawezekana tatizo ni nyota yako, umeomba kazi upati. Inawezekana unaona kabisa huna fedha kwenye maisha yako kwa sababu ya nyota yako, hujakaa kwenye kile ambacho Mungu anataka ukifanye. Haleluya. Jioni ya leo, kwa kuweka msingi huu, amua sasa kutafuta nyota yako inasema nini. Amua kutafuta nyota yako inasema nini, halafu simamia kwenye nyota yako, hachana na vingine vyote unavyovifanya. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na tatizo lolote, ukiwa na swali, usisite mtumishi, niandikie kwenye message 0758715087. Mimi naitwa Pastor Joshua Yuda. Inawezekana utanisikia mahali popote, usiache kunitafuta. Nyota yako inawezekana shetani ameifunga, lazima tuifungue, lazima ifunguliwe, na Mungu ana uwezo wa kukufungua. Mungu ana uwezo wa kukufanya na kukufikisha pale ambako unatakiwa ufike, katika jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki. Amen.